Shimi aliniambia nikuje. Sasa kufika hapo mi sijui. Sasa nikapata huyo dem kumuuliza, akaanza huyo demu akaanza vita. Sasa nikasema wacha tu nitokele, ninyamaza tu nikatoka hivyo. Nataka tu mtu boyfriend, mtu tu ako tuseme mtu ako 24 to 26 hapo 28 mwenye ataweza nisaidia, si ako na mchezo kama ule mwenye niliachana na yeye ananifanyia mchezo.
Kwa majina unaitwa nani?
Happiness Nyanchage.
Uko na miaka ngapi?
19.
Nyumbani ni wapi?
Kisii.
Kisii County. Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze tuko huku side za Pipeline maze. Nimejoin hapa na beautiful lady alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado. Tukaamua tuchape na yeye show tuone venye kunaenda. As you can see tuko kwa building hapa, hizi manyumba za Pipeline. Wase wa pipe bana, mko wapi bana? Ehe. Bila kupoteza time, director, zumua bana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Happiness Nyanchage.
Unaitwa Happiness na Nyanchage.
Nyanchage. Nyanchage.
Ni jina ya Kikisii nini?
Ya Kikisii.
Nyanchage. So Happiness, uko na miaka ngapi?
19.
Uko na 19 years. Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyamache.
Nyamache. Nyamache iko wapi?
Kisii.
Kisii County. Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Unakaa Paipu. Angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini box?
Kwa sababu nilikuwa na mtu but akanikosea nikampata tu akiwa na demu kwa nyumba. Sasa nikamkosea hivi tukakosana hivyo. Sasa hii nataka kutafuta tu mtu ako serious tu kama mtu kama boyfriend hivi.
Oh, unataka mtu, unasema ulipatana na mtu alikuwa na mtu kwa nyumba, so uko single unataka mtu.
Eh.
Ehe, songesha miwani kidogo watu waone bana Happiness bana. Waone furaha ama ni aje? Ehe. So Happiness, umekuwa single maybe for how long?
Oh, 1 year and 6 months.
1 year and 6 months. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto. Kijana ama msichana?
Msichana.
Msichana. Ako na miaka ngapi?
2 years.
Ako na 2 years. Ehe. Do you still communicate na baby daddy maybe?
No.
Amuongeangi. Haya, anasaidianga mtoto?
No.
Asaidii mtoto. Ehe. Pipeline unafanyanga nini?
Pipeline nilikuja kutafuta kati basi but ikanikosa. Sahi sasa sina kazi. Nimetulia tu.
Oh, ulikuja kutafuta kazi na kazi ikakukosa.
Eh.
Haya, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Kitu ilifanya nilikuwa na huyo boyfriend akaniita sasa tulikuwa tunaalikana. Sasa akaniita kwenda kwa nyumba yake. Kufika kwa nyumba yake nikapata tu ako na demu mwingine. Sasa ningetaka nikipata huyu mtu tena yeye asinifanyie tu hiyo makosa yenye huyo alinifanyia.
Ilikuwa wapi maybe?
Ni Kisii tu.
Ilikuwa Kisii. Haya, ndio baby daddy ama alikuwa boyfriend mwingine?
Alikuwa boyfriend mwingine.
Alikuwa boyfriend mwingine. So alikuita na alikuwa na mtu kwa nyumba. So alijua ama ilikuwa ama ulimpata kama ajui?
Sasa yeye aliniita tu nikaingia kwa akaniita sasa mimi kuingia nikapata mtu. Shimi aliniambia nikuje. Sasa kufika hapo mi sijui. Sasa nikapata huyo dem kumuuliza akaanza huyo demu akaanza vita. Sasa nikasema wacha tu nitokele ninyamaza tu nikatoka hivyo.
So alikuwa ule alikuita kwenda ukapata demu ukaanza tena kupigana.
Mi sikupigana but ni ile tu nisema wacha tu nimuachane waendelee tu na yeye nikaachana hivyo.
So huyu jamaa alijua kenye alikuwa anafanya na mlikuwa mmekosana maybe ama ilifanyika tu?
Hapana, hatukuwa tumekosana. Sasa mi aliniita tu kama siku zingine tu tulikuwa tunaitana kuja kuja sasa kuja unitembelee, tunakuja tu tunatembeleana tunaonana, hiyo tu story inaisha. Lakini hiyo siku zingine, hiyo siku yenye aliniita sasa mimi ndio nikapata dem.
So after that vurugu kidogo ukatoka ukamwacha. Kutoka hiyo siku hamjaiongea?
Ananipigianga simu lakini mi nilimwambia wewe fanya kazi yako na mi nitapata tu wangu. Mungu wako hivyo.
Oh, anakupigianga mrudiane lakini wewe unakataa.
Sio alinifanyia vibaya, hiyo makosa ni mbaya.
Na baby daddy maybe?
Baby daddy tuliachana na yeye juu na yeye alikuwa na ukola mwingine tu, alikuwa na yeye alikuwa na double deal, nikaachana na yeye.
Umesema uko na miaka ngapi?
19.
We, 19 years ni ushakapitia. Wamekucheza cheza at 19. Haya, mtoto ako na miaka ngapi?
2 years.
Mtoto ako na 2 years. So ulizaa ukiwa 17?
Eh.
Eh?
Eh.
So ulizaa ukiwa 17. Ushamaliza shule maybe?
Ah. Eh, nimemaliza.
Umemaliza shule.
Eh.
So unatafuta kazi hapa Paipu.
Eh.
Unaweza fanya kazi yoyote?
Yenye nikipata nitafanya tu.
Wase wa Paipu bana, kama uko hapo nje, niko hapa na Happiness maze pia anatafuta kazi, utani inbox tuone venye tunasaidia Happiness, ndio? So unasema saizi na mtoto sasa unateke aje na una kazi?
Hata saa hii hata sasa hata mimi saa hii hata kazi imenikosa sasa, hata nyumbani hata mama watuongee junior niliachia mtoto. Alafu nikipata kazi tu nitaweza tu msupport kitu kidogo aendelee na mtoto, lakini saa hii sina kazi. Sasa tu nimenyamaza tu, ni salamu tu namuongelesha, namwambia sina kitu, ananielewa.
Oh, mtoto anakaa na mom saa hii.
Eh.
We guys maze, unasikia venye Happiness anasema. Sasa fanya hivyo Happiness, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mimi ni nataka tu mtu boyfriend, mtu tu ako, tuseme mtu ako na 24 to 26 hapo 28, mwenye ataweza nisaidia, si ako na mchezo kama ule mwenye niliachana na yeye ananifanyia mchezo. Eh.
So unataka mtu from 20, 20, 24?
24 to 28.
Ndio ako serious.
Eh.
Na kitu ingine maybe?
Ah, ni hiyo tu, poa tusaidiane tu, tuaminiane. Eh.
Guys maze, unasikia venye Happiness anasema. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Happiness, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Happiness ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe Happiness, any last word?
Mi naweza tu shukuru Mungu kwa kutuunganisha hii tu maneno, kila mtu tu kuunganisha hii ni poa.
Kuunganisha hii ni poa. Haya, a message to your ex. Ule mwenye ulisema alikuita na alikuwa na mtu, mpe message bwana. Juu inaweza mfikia.
Tesa mwambia, nitamwambia tu, wewe wacha tu aendelee na huyo, atapata tu na yeye mwenzake mwenye tu wanadanganyana tu pamoja hivyo. Washirikiane hivyo hivyo.
Happiness kutoka Kisii. Guys maze, kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching, tunawapenda sana.